Yeah, bwana, katika Golden Premiere nimekutana na Gabo, yeye ndo mzinduzi wa hapa leo na movie yake ambayo ameshirikiana na msanii kutoka Kenya anajulikana kama Juma Shibe au wengine wanafahamu kwa G Machine. Gabo, unakoje?
Bwana safi bro.
Tunazidi kutusua.
Taratibu taratibu.
Movie ngapi kwa mwaka huu?
Kwa kuifanyia premiere ni movie ya pili.
Okay.
Lakini movie ambazo zijafanywa premiere pia ziko mbili na zenyewe.
Okay.
Yeah.
Na mwaka huu au tunasubiria mwaka huu?
Mwaka huu.
Acha bwana.
Usisegere, segere, unajua segere.
Sasa kwa nini hizo kuzifanyia premiere?
Unakwenda na upepo pia. Unaangalia upepo nyingine hii. Hasa kila siku watu watakuchoka, wewe jamaa vipi? Hawezi kujua kama umefanyaje, umeziandaa muda mrefu, kwa imefika wakati wa kurelease. Watafikiri kama umefanya muda huo huo, lakini zilifanyika muda mrefu. Sema unaiangalia hii unaifanyia premiere, unaiangalia unaiacha namna hiyo.
Let's go straight to the movie ambayo tunai premiere sasa hivi, Dr. Okosovo. Mimi nishakuzoea Gabo, unakuwaga na comedy fulani hivi ambazo sio serious kinamna ile, lakini zinamfanya mtu ana enjoy. Katika Dr. Okosovo, Gabo umecheza kama nani na movie ipoje?
Mimi ndio doctor mwenyewe, yani mimi ndio Kosovo mwenyewe. Kazi yangu mimi ya kufanyia counseling watu ambao wana matatizo fulani hasa yaliwavuruga katika maisha yao. Kwa hiyo ilikuwa nimepata kazi nchini Kenya ya kumfanyia counseling kijana ambaye alikuwa na matatizo, hasa matatizo ya mapenzi. Lakini bahati mbaya alikuwa anakunywa pombe. Kwa hiyo ikawa mimi na mimi mlevi pia vile vile. Sasa mimi mlevi na kwenda kumfanyia mtu counseling aache ulevi, unaona? Kwa kidogo kuna shughuli kidogo hapo. Unajua kumenyana tena, huyu anataka apeperushe bendera ya Tanzania, press 255, huyu naye anataka kupeperusha bendera ya press 2554. Yeah.
Sawa sawa. Humo ndani G Machine yeye ndo ameact kama sasa huyu ambaye unampa counseling, sio?
Yeah.
Okay, sawa. Speaking of movie yenyewe mmeicheza Kenya tu peke yake au Kenya na Tanzania?
Movie imechezewa Kenya peke yake, lakini imefanyika kama Kenya na Tanzania kwa sababu tukacheat kidogo. Unajua Kenya huko mpakani Horohoro kuna mazingira ya Tanzania bado. Kwa hiyo tukashoot kule ikaonekana, kwa sababu unajua gharama pia. Kwa hiyo ikaonekana Kenya na Tanzania. Yes.
Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu wa hii kazi ulikuwa kwenye kupanga mipango ipangike ili ifanyike, kwa sababu unajua tena script ikikamilika hapa ukipeleka sehemu nyingine wataifumua. Kwa hiyo kwenye script, hasa kwenye mswada, bwana hii script tayari bado, ngoja tayari bado, yani kufuma kufumua kufuma kufumua mpaka kufikia kiasi cha kufanya ikawa imefanyika.
Na idea aliyotoa kwamba umu akae Gabo pamoja na mtu mzima G Machine.
Mimi nilikuwa nawasiliana sana na Juma Shibe sana sana sana. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua bwana, kwani tusifanye kazi? Kwa hiyo ikafikia swala la kufanya kazi, ikafanyika kazi yao.
Sawa sawa. Kwa hiyo haikuwa ugumu sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya maakta wakubwa sana kibongo bongo na tunakutegemea katika hilo. Sawa, tumeona Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao wanakusupport sana. Hata ile ambayo uli premiere ukaenda kwa premiere ya King D pale, if I'm not mistaken, alikuwepo pia kukupa support. Unajivunia nini kutoka kwa Irene Uwoya?
Unajua kwenye industry inafikia hatua unawatafuta madada kwamba huyu dada yangu, huyu dada yangu, huyu dada yangu. Hasa yule ambaye anakushika mkono kwenye la kwako na la kwake pia unavutika. Unajua kwa sababu dada zetu wamekuwa wako busy kidogo. Kwa hiyo na madada zangu kadhaa mimi niko nao, na yeye akiwa miongoni mwa hao madada. Hata hivi nimetoka kuwasiliana naye muda sio mrefu, anasema yupo anatokea town anakuja, lakini vyovyote itakavyokuwa lazima afike hapa.
Kutokana na maneno ambayo yapo sasa hivi kama Irene Uwoya yupo vizuri na Dogo Janja, na wewe siku ile ulikuwepo, mlikuwepo wote mna have fun, vipi inakuumiza?
Mimi nisiwe muongeleaji hasa kwenye maisha ya mtu. Unajua kumzoea mtu kuna mipaka yake. Unamzoea mpaka hapa, isifikie hatua mpaka ukapitiliza. Au unaweza ukasema kwa mazuri likatafsiriwa vibaya, lakini pia ukasema kwa ubaya likatafsiriwa vizuri. Kwa hiyo wacha tudhirike na sauti ya kunyamaza.
Lakini wewe ushaye kumuuliza bwana, nasikia kuna vitu fulani vinaendelea endelea, vipi dadangu?
Mimi siwezi kumuuliza hizo habari kwa sababu mipaka yangu hairuhusu mimi kuuliza hayo mambo.
Okay.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.